Msiwanyanyapae watoto kwa jinsia zao, wathaminini watoto kwa jinsia zao, mseme amina. Maana kuna watu wanawanyanyapaa watoto kwa jinsia zao. Mwanaume akiona mke wake mara zote akijifungua ni mtoto wa kike, anaona ameleta balaa. Ameleta balaa. Huyo baba mkwe angezaa wa kiume, wewe ungeoa? Nauliza, huyo baba mkwe angezaa wa kiume, wewe ungekuwa na mke leo? Yaani wanaume wa ajabu. Anakasirika eti. Anaona mtoto wa kike ni balaa, wakati alioa mtoto wa kike. Haongei vizuri na mke wake. Na nadhani mke wake anahusika katika kuumba na kuamua. Kumbe ni Mungu. Susia susia tu. Msifanye vinye mliookoka. Wapeni masomo wapagani, mtoto ni mtoto tu. Nasema hivi, wapeni somo wapagani, waambieni mtoto ni mtoto tu. Hakuna mtoto mwenye jinsia bora kuliko mtoto wa jinsia nyingine. Hicho kitu hakiko. Ni upagani na ni ushetani. Semeni amina. Hebu mseme amina tena nisikilize. Watoto wa kike ni balaa tupu. Wewe ulioa wa kiume. Huyu uliyemuoa mimi nakuuliza ni wa kiume huyo unayetamba naye? Anayekupikia kila siku anakuchemshia maji ni wa kiume huyo? Si wa kike huyo huyo. Lakini kwa sababu ya mila na desturi za wakati huo, mtoto wa kiume alikuwa anathaminiwa kuliko wa kike. Ndio maana Hana anasema nipe mtoto, tena nipe mtoto wa kiume, kutokana na mazingira na mila na desturi za wakati huo. Lakini anasema ukijibu haya maombi, ukaliangalia teso la mjakazi wako, ukanikumbuka, usinisahau, ukileta majibu ya maombi haya, ukanipa mtoto mimi wa kiume, mtoto huyo hatakuwa wa kwangu, nitamtoa kwako kwenye nyumba ya Bwana atumikage huko. Ndipo tunapopata kile kichwa kumtanguliza Mungu katika majibu ya maombi yetu. Anaomba, lakini pia anamtanguliza Mungu kwenye majibu ya maombi hayo, kwamba Mungu akijibu akampa mtoto, majibu ya maombi yale atamtanguliza nani? Mungu ndiye atakayempa yule mtoto. Sisi mara nyingi tunaomba Mungu na tunajitanguliza wenyewe kwenye majibu ya hayo maombi yetu. Kama mtu anaomba Mungu apate mtoto, hasemi ili huyo mtoto amtangulize kwanza Mungu aje anufaike na huyo mtoto, Mungu aje afaidike na huyo mtoto, ufalme wa Mungu ufaidike na huyo mtoto. Yana anasema Mungu nipe mtoto, mimi nitakapokuwa mzee na atakaye nitunza. Amejitanguliza yeye mwenyewe. Na nimeona hata wale wanaotafuta watoto wa jinsia tofauti, kama hapo ndani wakapata bahati tu ya watoto wa kiume watupu, inafika mahali napo mama nashangaa Mungu anamwangalia baba, anafikiri baba anahusika kwenye kuumba nini, ili baba mimi linanipaga watoto wa kiume tu. Hey, unapewaga na hilo libabu, unapewaga na Mungu. Sasa mimi watoto wenyewe ya kiume tu, alafu ndo anayatabiria vibaya matoto ya kiume tu. Nikija kuwa mzee, nikiugua, nani mimi hata niuguza? Tunafikiria vitu hata havipo, vingine Yesu atarudi hata hujawa mzee, tutakuwa tumeshaenda. Wewe unawaza vitu ambavyo havipo. Wakati ukifika wewe umekaa kwenye kanuni za kimungu, Mungu atajua namna ya kukutunza, sio watu. Na Biblia inasema amelaaniwa mtu anayemtegemea mwanadamu. Hata anayetegemea watoto amelaaniwa, maana nao ni wanadamu. Mtegemee Mungu. Mseme amina. Kwani watoto sio wanadamu? Unawategemea watoto, mtegemee Mungu. Alafu Mungu ataamua kama atawatumia watoto, atawa anawatumia tu. Lakini kwa mazingira yalivyokuwa wakati ule, ndio maana Hana anasema ukiangalia teso la mjakazi wako, halafu ukanikumbuka mimi mjakazi wako, halafu usinisahau. Maana alifika mahali, unajua Hana alidhani Mungu amemsahau. Na hata tunasoma katika kitabu cha Isaya kwamba kuna wakati Sayuni alisema Jehova amenisahau. Na kuna wakati watu wa Mungu wanafikiria Mungu amewasahau. Wanapita kwenye vitu vigumu mpaka nafikiria hivi kweli Mungu anakumbuka kwamba kuna kiumbe kama mimi? Na hasa napoona watu wengine mambo yao yanaenda vizuri. Lakini anasema Mungu, endapo utajibu maombi yangu, majibu ya maombi haya nikapata mtoto wa kiume, yani nakutanguliza Mungu, nitakupa wewe mwenyewe. Huyu atatumika nyumbani mwako. Unaomba Mungu, una mateso yako, nataka Mungu akukumbuke, nataka Mungu asikusahau.
Mtangulize Mungu kwenye majibu ya hayo maombi. Kama nataka Mungu akupe pesa, tanguliza Mungu kwenye hayo maombi, kwamba Mungu utakaponibariki nikipata pesa, pesa hizo kwanza uwe na ajenda na Mungu na ufalme wake. Utafanya nazo nini kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Si utafanya nazo nini kwa ajili ya wewe na familia yako. Hiyo ya wewe na familia yako iwe ni second priority, ni kipaumbele namba 2. Mungu anajibu haraka sana maombi ambayo majibu yake mtu akiyapata anaweka nadhiri, anamtanguliza Mungu. Hayo maombi Mungu hakawi kujibu. Maombi mengi sana Mungu anachelewa kujibu kwa sababu anaona watu wanajitanguliza wenyewe kwenye majibu ya yale maombi. Ukijitanguliza mwenyewe kwenye majibu ya maombi yako, na kuambia maombi kama yale huwa yanachelewa sana. Mwambie jirani yako utachelewa sana. Mwambie utachelewa sana. Kama unatanguliza wewe mwenyewe kwenye majibu ya maombi unayoomba, nakwambia utachelewa sana. Ukitaka uwahi kupata majibu ya maombi yako, mtangulize Mungu kwenye majibu ya hayo maombi, kwamba Mungu akijibu, Mungu atafaidikaje? Mungu atanufaikaje? Kipaumbele itakuwa ni nini Mungu akijibu yale maombi? Maombi kama yale Mungu anajibu haraka, sijapata kuona.